Kuwa mtoto mchanga, hatutegemei kukuona wewe bado tu ni mtoto mchanga. Mungu anategemea kukuona kuna mahali unafika. Kuna mahali unafika, na ndio maana tunapata changamoto kuona kwamba huyu mtu ameokoka, ana mwaka wa kwanza tunamlealea, ana mwaka wa pili tunamlealea, mwaka wa tatu bado hauna mabadiliko, bado uko pale pale. Tunajiuliza huyu mtu ni kwamba yeye anakwamia jangwani, hatoki jangwani. Kwa nini? Kwa sababu kama tumechukuliwa kama watoto wachanga wakati tupo jangwani, kuna namna tunapoelekea Kanaani inabidi tuwe watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha ajabu Mungu akawaambia mtaenda Kanaani, nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Ni kama vile ilikuwa ni nchi, unajua kwenye akili zao labda walikuwa wanawaza, yaani ile nchi tutastarehe, tutakuwa ni hatuwazi, tutakuwa hatuna changamoto yoyote. Lakini picha linaanza baada ya kuchukuliwa na Yoshua na kuanza safari ya kwenda Kanaani. Kitu cha kwanza ilikuwa ni mipango ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mipango ya vita. Sasa unajiuliza, sasa Mungu alisema jamaa tutaenda huko tutapata raha. Imekuwaje tena? Huku yaani hii ndio nchi ambayo ina maziwa na asali. Hapana, anasema Kanaani ni nchi ambayo imejaa maziwa na asali, lakini maziwa hayo na asali ni vitu ambavyo tayari vinawamiliki ndani, na hao wamiliki hawastahili kumiliki vitu hivyo. Kwa sababu hawastahili, mimi nataka nikutumie wewe uende ukapambane nao ili upate kuvimiliki vile vitu vile vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nimeokoka nilikuwa na siwezi kuomba maombi ya vita. Yaani siwezi. Siwezi. Kuna mtu akaniambia una vita sana, muombe sana Mungu. Nikaanza kuomba, nikaanza kukemea, navunja madhabahu, najikuta naanza kulia. Nalia moja kwa moja. Sasa baadaye mmoja akaja akanifungua akaniambia, unapokuwa unaomba maombi ya vita, hutakiwi kulia, usilie. Kwa sababu ile ni vita. Kulia ni ishara ya kushinda au ni ishara ya kuona huruma. Usilie. Kwa kumbe baada ya kutoka jangwani unapoingia Kanaani, nasema baada unasema nimeokoka, umelelewa, umepewa yale maziwa. Kuna wakati unafika inabidi uanze kupewa chakula kigumu, na hicho chakula kigumu lazima ukitafune na ukimeze. Unasema ukifika hapo wana wa Israeli wakaanza kukutana sana mavita. Leo Mungu anaambia mtoeni mtu, mtoeni Mperizi. Kesho anasema mtoeni Mhiti. Kesho anasema mtoeni Myebusi. Unaanza kujiuliza sasa, mbona kama vile yani ni bora hata tena ya Misri na jangwani, mbona huku kama vile hatutulii? Sikiliza, ukishakuwa ndani humu sasa, Mungu akishakulea kuna baadaye sasa, kesho na huyu mwanangu tayari sasa maziwa hayamstahili, anastahili chakula kigumu. Anaanza sasa kukupitisha mambo sehemu mbalimbali, anaanza kukupitisha kwenye familia. Anasema unamwona ba mdogo wako, ba mdogo wako ni 1 2 3. Unamwona fulani kwenye familia, huyu fulani ni hivi na hivi. Sasa ni hivi, ninataka kupitia wewe ukasimame kwenye familia, mtu fulani nataka umwangushe. Kupitia wewe mimi Mungu nataka nimwangushe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaanza kukufunulia mambo. Ulikuwa unaona tu vitu ni kawaida. Mungu anaanza kukufunulia mambo kwenye familia. Kwenye familia unaanza kuona hivi kumbe tulikuwa tumefungwa. Mbona kuna vita zinaendelea hatuelewi. Mungu anaanza kufunua taratibu, na anapofunua hakutaki wewe ukae kimya. Anakutaka uamke upambane, kwa sababu Mungu anakutumia wewe kupambana na maadui. Na tunasema sio kupambana na maadui zetu, kupambana na adui zake, kwa sababu adui ambao anainuka juu yetu sio maadui zetu sisi, ni maadui wa Mungu. Kwa unaposema Mungu adui zangu wamekuwa wengi, tayari umeshamtoa Mungu kwamba kumbe ni adui zako. Sasa kama ni adui zako pambana nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema adui, akisema Mungu vita yangu, kumbe ni vita yako. Kama ni vita yako pambana nayo mwenyewe. Lakini tunasema Mungu umenitoa kweli jangwani, nimefika hapa Kanaani, lakini vita imekuwa kubwa, na hii vita sio ya kwangu, kwa sababu sijajiita mimi, uliyeniita ni wewe. Kwa hiyo vita inatokana na wewe. Kama inatokana na wewe, basi simama unipiganie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unafika hapo unasema jangwani, ndio wale unakuta mwanzo mchungaji anakulea vizuri, anakulea kama katoto kadogo. Baadaye unaanza kumuona tena sura mchungaji inakuwa kama mbogo. Unajiuliza, mbona siku hizi baba amebadilika? Mbona kama siku hizi anichekei? Mbona kama amekuwa hivi? Sikiliza, naye pia anaelewa kwamba mtoto huyu anahitaji maziwa. Lakini kuna mahali ikifika huhitaji tena maziwa, unahitaji, kwa sababu anajua Amekuja mgeni anasali. Baada ya kuja mgeni, siku hiyo ya kwanza mchungaji anamtolea mfano mgumu. Na ishawahi kutokea hapa nadhani. Mgeni katolewa mfano, ilikuwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alichachamaa hivi. Kwa nini unaniambia hivi? Kwa nini unaniambia hivi? Mimi hapana, sipo hivi. Ona, anamuongelesha mchungaji. Sasa tunasema huyu kumbe ni mtoto mdogo bado. Unaona? Kwa mwingine amekuja anatolewa mfano. Alafu ule mfano labda ni mbaya. Sasa kwa sababu ni mtoto bado, unajikuta hasira inaje, kwa nini ameniona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu tu akaja akatoa labda mfano, atolee mfano labda anitolea labda mfano mimi hapa. Unakuta mtu labda umevaa, ona linguo alilolivaa au ona hivi, umevaa hivi. Anaongea kama tu kawaida, ila kwa kuwa bado ni mtoto, nikirudi lile linaanza kutembea. Hivi mchungaji, hivi lile kanisa, hivi mchungaji yule kaniona. Hivi kwa nini jamani? Hivi kwa nini? Moyo unaanza kunungunika. Wakati huo angeambiwa mtu ambaye tayari anastahili kulishwa chakula, analibeba anaona ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sema siku ya leo kwamba sema natoka jangwani, kwa sababu jangwani ni mahali ambako ukikaa huwezi kuendelea. Jangwani ni mahali ambako ukikaa unakuwa umekaa ni kama ni mtu ambaye amepooza. Yaani ukiendelea kukaa jangwani na huko angali unaendelea kukua zaidi, tunasema sasa huyu kama hawezi kutembea, kama hawezi kuongea, kama hawezi kufanya chochote, ni kwamba huyu ni mlemavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mlemavu. Kwa nini? Kwa sababu hatukuoni. Ni kweli umeokoka, una miaka miwili, ni kweli, lakini mbona hatuoni ukiendelea? Mbona hatukuoni ukisonga mbele? Mbona hatukuoni? Umekuja basi sawa, hauwezi kuomba, hauwezi kuomba, tumekulea kama mtoto miaka miwili, mbona bado hatukuoni ukiendelea? Ni kwamba hata kuingia tu wanavyoomba wengine huwezi. Tunasema huyu sasa sio mtoto tena, ila huyu ni mlemavu. Na kama ni mlemavu huyu sasa hahitaji tena maziwa, inahitaji kutumia mamlaka ili kumuondoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wewe urungu langu, wewe usilaha yangu. Sasa wakati Mungu anasema wewe ni urungu langu, umekaa kizembe. Mungu anakutumiaje? Na Mungu hatumii mtu ambaye amekaa kizembezembe. Mungu anasema wewe ni silaha yangu. Mungu anasema wewe ni rungu langu, ni silaha yangu. Umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakaa, Mungu anakuletea leo ulifanyika kazi. Mungu anakuonyesha na kufunulia jambo lingine. Wakati mwingine hata mawazo tu, Mungu anakufunulia jambo lingine, ulifanyika kazi. Mungu anaona huyu mbona kama bado ni mtoto, mbona kama bado yuko jangwani. Mungu akisha kuwa anakufunulia mambo, anaamini kwamba wewe ni jembe lake, wewe ni lungu lake, una uwezo wa kusimama na kutengeneza mambo yakawa sawa. Anasema nimekutumia wewe ili kwa wewe upate kuwavunja mataifa. Uyavunje vunje mataifa kupitia wewe. Wewe ni rungu langu, wewe ni silaha yangu. Sasa wakati wewe umekaa ni silaha, si utakuwa ni silaha gani? Bora hata kiwembe kinaweza kikakata. Kiwembe ni silaha nzuri sana ya kimya kimya. Sasa sio unakuwa ni silaha gani? Bwana Yesu asifiwe. Au unakuwa kanga. Mungu anashangaa, akili zake ziko wapi? Fahamu zake ziko wapi huyu mtu? Ziko wapi? Anasema kipindi watoto wadogo niliwapeni maziwa. Kwa sababu maziwa mlistahili kuyanywa maziwa, lakini sasa hivi mmekuwa watu wazima, hamstahili tena kunywa maziwa, mnastahili kula vyakula vigumu. Na ukiona uko hapa, mbona siku mtu yote amesimama au pastor amesimama anahubiri kitu afu kinakugonga kinakutafuna vizuri, afu ukitoka hapo unaanza kusema mbona ananisema mimi? Kwa hiyo anasema, yeye anakwambia ananihubiri, anahubiri tu watu. Yaani hata haujakuwa bado. Kwa sababu aliyekuwa anapokea vyakula vyote. Ukimpa makanda anayatafuna. Ukimpa njugu anazitafuna. Ukimpa nini anatafuna. Ukiona neno limekugusa na baada ya kukugusa ukubali mabadiliko, bado unalawama kwamba mbona anasema watu? Mbona sasa anasema watu? Yaani uhubiri wa sherati hapo unasema mbona anasema watu? Bwana Yesu asifiwe. Hata tulitoka huko kuna wakati hadi siku mchungaji akihubiri baraka. Anasema ni yaani mchungaji huyu anaongozwa na Roho. Siku akihubiri dhambi, we. Hapana. Hapana. Hamna bwana. Utakatifu ni nini? Hamna bwana. Unasema sasa huyu bado akili zake bado anahitaji maziwa. Sasa anahitaji maziwa, ana muda gani?
Sio kama eti muda wokovu ni miaka 5. Hapana, sikiliza. Unaweza ukatumia hata mwezi mmoja kunyweshwa maziwa. Baada ya hapo unaanza kupewa makali. Inatokana na namna vile ambavyo umejiweka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wana wa Israeli walipofika, walipokuwa wanaelekea Kanaani, sikiliza, kuna vitu vingine ilikuwa ni rahisi sana wao kuvitekeleza kwa wakati, lakini walishindwa kwa sababu walijipotezea muda. Leo tunataka tupambane na kitu fulani, wamejaribu, wametenda dhambi, wanarudi tena nyuma. Kwa kumbe kuna wakati, sikiliza, ukishaokoka haitakiwi kuchukua muda kwamba baada ya miaka 3 na mimi nitakuwa nimesimama. Haichukui muda. Ni vile wewe ambavyo umejiweka mbele za Mungu. Na ndio maana tuna watu ambao wameingia ndani ya kanisa mwezi mmoja, unaanza kuona mabadiliko taratibu. Kwa nini? Wamekuwa ni watu wa kujifunza. Mtu ameingia kanisani, amemkuta mama Chia anashika maiki anaomba. Kwenye akili yake anaanza kunasa, kama huyu anaomba, mimi kwani siwezi kuomba? Mimi naweza. Ameingia kanisani, amekuta fulani anafanya kitu fulani, kama huyu anaweza, kwani mimi siwezi? Mimi pia naweza. Kwa baada ya mwezi, yule mtu anapokuwa anachakata vizuri vile vitu vya kanisani, baada ya mwezi unaanza kumwona yule ambaye alikuwa mgeni, unamkuta asubuhi hapana. Anasema mwezi uliopita ndo aliomba sala ya toba. Yeye aliomba sala ya toba. Sasa imekuwaje? Kiwango cha kiroho hakipimwi kwa miaka ya mtu, ila kwa uelewa ni namna gani ana uwezo wa kuvichukua vitu na kuvifanyia kazi. Na ndio maana unaweza ukachukua muda mchache sana kusimama ndani ya wokovu. Ukiona unachukua muda mwingi kujielewa, ni kwamba wewe mwenyewe bado kuna vitu hujatamani kuviachilia, kwamba Mungu anakutoa, amekutoa Misri, lakini bado nafsi yako, fahamu zako ziko Misri. Kwa Mungu hawezi kukupeleka mahali ambapo unatakikana, kwa sababu hawezi kukupeleka wakati huo una mawazo mengine, bado una tamaa kuwepo huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hawezi akakupeleka huko. Yaani Mungu anampeleka mtu, anamwambia nataka nikupeleke sehemu fulani. Alafu wakati unataka Mungu akupeleke huko, wewe bado ndani yako una mawazo mengine. Kuna watu ambao baada ya kuokoka kuna vitu vimewashikilia bado hawataki kuviacha, na vitu hivyo ndio vinawafanya wachelewe kuingia Kanaani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakaa miaka 3 hapo, Mungu anapambana nawe anakuambia acha wizi, acha wizi, acha wizi, acha wizi, mwaka unaisha. Acha wizi, mwaka wa pili unaisha. Acha dhambi fulani, acha dhambi. Unajichelewesha kufika Kanaani. Kwa nini? Kwa sababu hujakubali kuachilia mambo mengine ili ufike huko. Kanaani ni mahali ambapo tunaitumia mamlaka ya Mungu kufanya mambo. Nenda kamsomee Elia. Kwa hiyo tukifika Kanaani tunakaa kama wanajeshi. Ukishafika hapo unakaa kama mwanajeshi, kwamba lolote ambalo litakuja mbele yangu mimi napita nalo. Kwa nini? Kwa sababu tayari nina mamlaka ya kimungu ndani yangu. Mamlaka ipo ndani yangu. Kwa hiyo tunasema nilipookoka nilikuwa siwezi kukemea pepo, lakini nimekaa miezi miwili, pepo likipita mbele yangu halitakaa salama. Una mwaka mmoja kuna mgonjwa, kumwekea mkono uwezi. Unapiga simu kwa mchungaji, baba, kwa jirani hapo kuna mgonjwa anahitaji maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumepita sehemu ambako mimi sasa hivi ndo naona vitu vingine ni vya ajabu sana. Kipindi mdogo wangu mmoja alikuwa anaumwa, anasumbua sana na degedege. Alikuwa akianguka hata iwe saa 8 usiku, mama anafunga safari tunaenda mpaka kwa mchungaji. Ni mbali. Sasa hivi unaweza kutafakari, ina maana. I say, unajua pia tushukuru sana Mungu, yani kuna namna tumekaa kwenye madhabahu ambayo kweli inatufundisha. Unajua kuna maisha tunafundishwa kama ni maisha ya kutembea na Mungu kivyako kivyako hivi. Sasa mimi nilikuwa sielewi. Sasa ikafika hadi kipindi na kuna siku na sio hiyo tabia mpaka sasa bado anayo. Atirisi sasa hivi sasa kasema Mungu naye amempa neema ya kujua kwamba yeye mwenyewe pia anayo mamlaka. Kuna siku nikaenda nimeenda nyumbani kusalimia. Na juzi tu mwaka jana. Mtoto sio jirani huko kaangua pepo. Mamangu nakwambia mbio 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 mbio. Njoo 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 kuna pepo kule limeanguka. Nikamwambia kwani wewe umeokoka yokoka? Wewe bwana njoo. Sasa ungenikemea hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema hivi, kuna wakati ukishakuwa upo Kanaani, unaitumia mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yako. Mungu atamani tena kukuona unalialia. Ishara ya kulia ni ishara ya kwamba wewe bado, yaani unapokuwa unalia kwenye magumu ni kwamba wewe bado ni mtoto. Hasa Katoto nasema ni mtoto afu una miezi, una miaka 3, 5, 10. Kimetokea kichangamoto tu, mtoto kichwa kinamsumbua siku 3, unaweza kupiga magoti unamlilia Mungu. Mungu, yaani toka juzi hajapona. Hela hospitali Mungu sina. Sasa tunasema huyu mbona bado yupo jangwani? Bado upo jangwani. Sikiliza, ukijiona kwenye maombi muda Mungu unautumia kulilia shida, bado upo jangwani. Kama upo Kanaani, hatulii kwa sababu ya matatizo, tunatumia mamlaka kutatua matatizo, mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Na wakati tukilia, hatulii kwa sababu ya shida zetu, tunalia kwa sababu ya utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Umekaa, kimetokea kitu kidogo, umelala njaa wiki nzima, unaanza kulia. Tunasema huyu anaturudisha kule, anaturudisha Kanaani. Unapitia mama changamoto, unakuwa ni mtu wa kulalamika tu, kulalamika tu. Tunasema huyu anaturudisha Kanaani, anaturudisha jangwani. Kwa sababu jangwani tunaona wana wa Israeli walikuwa wanalialia, si hivyo jamani? Mungu tunataka Musa, hatuna maji, hatuna maji, analialia. Kwa nini? Mungu pia naye alikuwa anawabeba. Na ndio maana nikasema wakati wa wokovu, kisha okoka, kuna wakati kila unachokililia Mungu anakuwa anakupa, lakini kuna wakati ukifika Mungu hataki tena kukuona ukilia, kwa sababu kama kulia ulishalia mwanzo na akakufundisha kwamba ukilia nakupa. Ukienda huko mbele, ukifika Kanaani, ujue kwamba unapopitia shida, mimi Mungu niliyekuwezesha jangwani nitakuwezesha pia. Hutakiwi kulia. Yaani ukishajiona ni mtu wa kulialia, kila linapokuja jambo wewe ni unalia tu. Kila linapokuja jambo wewe ni unalia tu. Kila linapokuja jambo wewe unanungunika tu. Bado upo jangwani. Na asubuhi ya leo tunasema natoka jangwani. Mimi sitaki tena kuwa mtu wa kulialia. Mimi sitaki tena kuwa mtu wa kulalamika. Nataka nitumie mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Na ndio maana nasema wewe ni silaha yangu. Silaha inaanza kulalamika. Yaani kama ni silaha sasa napanga gutu. Bwana Yesu asifiwe. Ni panga gutu ambalo adui anaweza kalichukua kalichezea chezea hapa akakurushia tena, haya ni uwe. Jina la Bwana libarikiwe. Au sasa na bunduki ambayo ina risasi. Ni silaha gani sasa? Silaha ambayo ikipitia tu kidogo Mungu mwenyewe anakushangaa. Ile jamani namna gani? Umepitia, yaani Mungu mimi nakutegemea usimame kwa ajili ya taifa. Nimekusimamisha usimame kwa ajili ya familia. Kuna wakati mimi mwenyewe, kuna wakati mwingine nasema sisi kuna vitu vingine sitaki hata familia yangu nilalamike. Kwa sababu kama umeokoka ndani ya familia unajikuta ndio uko peke yako. Ukiwa unalalamika sana, amini kwamba watakushangaa. Nikimwonaga babangu anapenda sana kudeka kwa babangu. Kwa hiyo hata kama sina shida naambia baba na shida na yeye. Ndio nikamwambia baba mimi naumwa, kifua kinaniuma sana baba. Ah mwanangu, kifua kinauma. Eh baba, wakati huo katoka kumnunulia mama yake dawa. Na mimi nikamwambia baba mimi naumwa kifua. Ah basi sawa, nunua maziwa yaombee utapona. Akaniambia sina maziwa. Aliagiza maziwa kutoka barabarani. Akaniambia mwanangu hayo yaombee utapona. Na hii sio uongo. Kila ninapomwona nikimwambia baba mimi naumwa, mwanangu muombe Mungu utapona. Sasa najiuliza sasa kwa wakati kuna baadaye unafika unasema kumbe huyu tayari mtu ameshajua kwamba huyu sasa kama wewe una Mungu, Mungu ashinde na jambo lolote. Kama una Mungu kwa nini unakuwa ni mtu wa kulalamika lalamika? Na ndio maana kuna wakati pia nilikuwa namsumbua sana mamangu kuhusu ada. Mama ada asiingie darasani, mama hivi. Mama kana hivi una Mungu gani wewe? Mbona unalalamika sana? Kwa hiyo muamini Mungu wako. Kwa kuna wakati mama naye pia kana simama ananiambia hapana, wewe muamini sana, mtumikia Mungu wa nini? Muamini Mungu. Unasema yeye anakosea, mimi ni mtu wa kulalamika eh. Na malalamikia sana. Sasa ninapolalamika hata kwa ndugu zangu wenye hawajaokoka, ndugu zangu, dada zangu, watanionaje? Kwamba kumbe wokovu. Mmoja akaniambia jana, dadangu ananiambia, yaani ndio maana walokole akataka aseme hamfanikiwi, akaligeuza akasema akalikata akaingiza neno lingine. Nikamwambia nataka tu useme hatufanikiwi. Ningesema tu hivyo. Sababu nini? Nimwambia kuna dawa mimi naziuza huko, roho inaniuma ninapokuwa nazitoa. Anacheka, hiyo ni biashara. Mimi mwenyewe nikifungua duka naweka bia humo, naweka sigara. Nikamwambia haitakiwi, haitakiwi kuweka hivyo. Haitakiwi nini? Kwani nakunywa mimi? Sinauzia wengine. Unaona? Baada ya kumwambia akaniambia ndio maana walokole hamfanikiwi. Sasa imagine naenda tena nampelekea shida zangu. Mtu kama huyu, hivi kwenye akili yake anajiseti vipi? Kwamba mimi toka ameokoka. Yaani ni msumbufu. Kuna watu mko hapa ni mmeokoka, simu haziishi kwa ndugu zenu. Mnapopitana bora hata pigie simu ndugu wa Ameokoka naye anajua changamoto ukiwa. Unajua sisi ambao tuko hapa tunajua kwamba kuna wakati kwenye wokovu sio kwamba tu ni raha. Kuna wakati una shida, lakini sasa huwezi. Sasa tuko hapa kuna shida, unakimbilia kwa watu ambao hawajaokoka. Ukifika kule unaweza wanakukebei, wewe una Mungu, muombe Mungu akushushie akupe. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie huko. Usikimbilie huko. Labda kama Mungu amekwambia kwamba nenda kwa mtu fulani, nimemwagiza. Tunamwona Elia alipokuwa amesimamisha mvua kwa miaka 3, Mungu akamwambia hivi, nenda kwa mama mjane fulani kule Sarepta, nimemwagiza akupe nini? Atakulisha. Mungu akiachilia maagizo ni sawa kabisa unaenda. Lakini kama Mungu hajaachilia, usiwe ni mtu wa kulalamika lalamika. Wakati unalalamika, tunakuona na miaka 5 kanisani. Sasa unalalamika nini? Ni kwamba hujui. Mbona zamani Mungu alikuwa anakupa? Sasa hivi sio kwamba akupi, anakupa, lakini lazima akufundishe. Anasema ikishafika mahali umethibitika sasa mbele zake, tunaanza kuona kila unachokifanya unafanikiwa. Jamani, changamoto zikija sio kwamba zinakaa daima. Magumu yanapokuja hayakai daima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyakati Mungu akikufundisha, anapokuwa anakufundisha, unaona kabisa mbona kama mambo yabadilika. Lakini kuna wakati utafika, mchungaji akasema Jumapili iliyopita kwamba aibu inapoondoka, utukufu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nani anasema mimi leo nataka nitoke jangwani?